Aina ya tatu ya ndoto ukiota ambayo inaashiria nafsi yako haipo sawa, nafsi yako imekamatwa ama iko kifungoni ama inawindwa na adui, ni ndoto ya kwamba upo ndani ya shimo. Ndoto unaota uko ndani ya shimo, umesukumwa, umeingia kwenye shimo, umeanguka, umeangukia kwenye shimo. Ndoto kama hizo zote zinaashiria kwamba nafsi yako inawindwa, nafsi yako inawindwa ili iingizwe utumwani, nafsi yako inawindwa ili itupwe gerezani, nafsi yako inawindwa ili iwekewe uharibifu, nafsi yako inawindwa ili kukuzuia wewe usifikie hatima yako, nafsi yako inawindwa ili kukuzuia wewe usifikie maono ambayo wewe unayo, ambayo Mungu amekupa, lile kusudi la Mungu ambalo amekupa. Hii tunaipata wapi? Tuanze tuipate, inaipata kwenye vitabu vingi, lakini moja ya kitabu ambacho tunaipata ni kwenye Zaburi ya 30 mstari wa 3. Umeinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu, umeiuisha na kuitoa miongoni mwao washukao shimoni. Sikiza, ameinua nafsi yake, Mungu ameinua nafsi ya Daudi kutoka kuzimu, ameiuisha na kuitoa miongoni mwao washukio shimoni. Maana yake mwenzio nafsi yake ilikuwa shimoni, akamuomba Mungu, Mungu akaitoa nafsi yake shimoni. Lakini wewe unapoona kwamba unaota muda wote uko shimoni, maana yake Mungu anakuambia nafsi yako iko shimoni, niite nije kuitoa. Kuna nguvu unahitaji ya maombi ili nije kuitoa hiyo nafsi yako shimoni. Kwa hiyo unapoona upo shimoni, maana yake unaambiwa kwamba nafsi yako imewekwa. Na unapojiona wewe kwenye ndoto uko shimoni, maana yake unaambiwa ni nafsi yako ipo shimoni, ipo katika ufungwa, ipo kwenye vifungo fulani ambavyo vinakuzuia wewe usiende mbali, vifungo ambavyo vinakuzuia wewe usitimilize kusudi la Mungu, vifungo ambavyo vinakuzuia wewe usifikie hatima yako, vifungo ambavyo vinakuzuia wewe ndoto ya maisha yako isiweze kutimia. Sikiliza, mfano mwingine ni ule mfano ambao tunaupata katika kile kitabu cha Mwanzo 37. Wale ndugu zake Yusufu walipomwona Yusufu anakuja, wakasema hebu tumuue huyo Yusufu tuone jinsi ndoto zake zitatimiaje. Lakini baadaye wakabadilisha mawazo, wakasema tusimuue, hatuna haja ya kumuua kwa sababu ni ndugu yetu, lakini tumtumbukize kwenye shimo. Tukimtumbukiza kwenye shimo, ndoto zake hazitoweza kukamilika. Tukimtumbukiza kwenye shimo, hatima yake itakuwa imezuiliwa, safari yake ya mafanikio itakuwa imezuiliwa, safari yake yoyote ambayo alikuwa anaitegemea itakuwa imezuiliwa tukimtumbukiza kwenye shimo, na mambo yake hayatoweza kufanikiwa. Kwa hiyo wakamchukua Yusufu wakamtumbukiza kwenye shimo. Kwa hiyo unapoona umetumbukizwa kwenye shimo, maana yake ni nafsi yako imekamatwa ili ndoto zako zisitimie. Nafsi yako imekamatwa ili usifikie kwenye hatima. Nafsi yako imekamatwa ili ile safari ambayo ulikuwa umeianza, ambayo ni ya mafanikio, ni ya kusudi la Mungu, isiweze kufikiwa. Kwa hiyo utamwambia Mungu kama alivyomtoa Daudi katika hii Zaburi ya 30 mstari wa 3, na yeye na wewe pia akutoe katika shimo, usiwe kama vile watu waovu wanavyopotea katika mashimo, kama vile watu ambao hawana maarifa ya kimungu wanavyotumbukizwa kwenye shimo. Wewe usiwe miongoni mwao, utolewe katika hilo shimo la uharibifu ambalo adui amekuweka. Wacha tupate maarifa zaidi katika Zaburi ya 35 mstari wa 7. Zaburi ya 35 mstari wa 7 inasema hivi: maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Manake adui amechimba shimo ili kuinasa nafsi yake, kuifukia kwenye nafsi yake. Hii inasisitiza yale ambayo nimekuambia katika Zaburi ya 30 sura ya 3, lakini pia ile Mwanzo 37. Lakini tunapata pia uthibitisho katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 18:20. Ngoja tuangalie Yeremia anasemaje ili tuongeze uthibitisho wa kile ambacho nakwambia. Yeremia 18:20, Yeremia 18 mstari wa 20, 18 mstari wa 20 inasema hivi. Inasema hivi: je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wamenichimbia nafsi yangu shimo. Kuna watu amewatendea mema, lakini wanataka kumlipa mabaya, na jinsi wanavyotaka kumlipa mabaya, manake wameichimbia nafsi yake shimo. Maseketelebosaka. Anaendelea anasema, kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Maanake huyu mtu alikuwa anawatendea mema, anawaombea hawa watu, lakini wao wamemlipa mabaya, wao wamemlipa mabaya, wameikamata nafsi yake, wameichimbia shimo. Mayanterebo sakatarabaseke. Wacha nikupe uthibitisho wa mwisho, alafu twende kwenye aina nyingine ya ndoto. Kwenye kile kitabu cha Yona, kile kitabu cha Yona kuna kitu pia pale tunaweza kujifunza na tukapata uthibitisho zaidi wa hiki kitu ambacho ninachokwambia. Kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wake wa 6. Nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele, lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Maseketelebo shantarababosaka kora mayandelebo shanta. Yona anasema kwamba alishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele, lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Kumbuka Yona alikuwa amemezwa na samaki, maanake Yona alikuwa yuko chini ya tumbo la samaki, amekamatwa. Kilichosababisha hapa si watu wa giza, lakini Mungu mwenyewe alisababisha kumzuia Yona asiendelee na ile safari ambayo inaenda kinyume na mapenzi yake. Maanake adui naye akikuzuia vivyo hivyo usiendelee katika safari ambayo ni mapenzi ya Mungu, Mungu atakuletea ndoto ambayo kwamba inakuonyesha umewekwa shimoni. Maanake kuna kizuizi kinakuzuia kuendelea kwenye safari ya kimungu. Kora masekete rebo shantara babosaka. Kora mayante robo shantara baboseke. Kora mayante rebo shantara baba. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ikiwa adui amekuweka kwenye shimo lolote, amekuzuia usitimize ndoto zako, amekuzuia usifikie hatima yako, amekuzuia usiweze kufikia mahala pako ambako pa baraka, leo Bwana aingilie kati akutoe katika hilo shimo. Leo Bwana aingilie kati akutoe kwenye hilo shimo la uharibifu. Leo Bwana asiache nafsi yako katika shimo la uharibifu, bali akupandishe na kukusimamisha katika mwamba imara ili uweze kusonga mbele. Aifanye miguu yako kuwa ya kulungu yenye uwezo wa kuruka na kwenda mbali ili uweze kuifikia hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.